Ndo mbogi ya wadeli. Riang zetu ni kumedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni kumedi, kuseti kustaga na mapedi. Riang zetu ni kumedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni kumedi, kuseti kustaga na mapedi. Kaona chabo na mika ni mit Shokde sambugze kamtubonge Masling biz zetu za mapedi Goa me thug life na imeri Tukistaga na
Morgan Manjoti,
Dare riski
Big Ten Mlaguzi.
MBOGI-G-HARD.
Talaki Beats on the track.
Riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi. Tuko za bedi meseti, Mbogi Jets ndo mbogi ya wadeli. Riang zetu ni komedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi. Riang zetu ni komedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi.
Pale base nilikuwa nimemedi kamsupa kakapita.
Yes. Yes, haya mambo vipi na kwaje kama kawa nikiwa ndani ya MITTY TV, of course you are number one online TV. Na nikiwa host wako mimi mwenyewe najiita nani Miti Simon pale, Sharibi Miti pale kwenye Facebook, MITTY TV pia pale kwenye Facebook. Na leo niko nimejaliwa kupata wageni ambao ni amazing wanafunzi pale ambao wana balance muziki na nini na masomo. Anyway, siku yao ni siku yao ya leo upande wa interview. Mambo vipi watu wangu?
Tuko poa tu.
Poa.
Mko fresh?
Baridi.
Ndio.
Baridi au vipi?
Eh,
Barida.
Sawa sawa, tunaanza one by one. Mambo vipi kaka?
Mi niko poa.
Yeah, uko fresh?
Ndio.
School ikoaje?
Skuli iko poa.
Yeah. Anyway, so tuambie bana, unaitwa nani pale?
Dari Riski.
Dari Riski. Mbona ukaamua Dari Riski bana?
Ilikuwa jina tu tuliform tukiwa Saban tukifomiana majina.
Yeah. So ukaform Dari, kuna mtu alikufomia ama mwenyewe uliamulia, ulijiamulia?
Mi mwenyewe niliamua baada ya kusikilizana.
Yeah. Ukaamua Dari Riski. Umejua riski ni ile kitu unaambiwa business is risky. Kuchukua anything bana pale hivyo. Success ni risky. Mbona kama risky pass?
Riski hiyo ilikuwa sikumaanisha ati mi ni risk, as in ile risk ya vitu mbaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo risk nikichukua tulichukulia kaa risk ya huyu rafiki yangu hapa akikuja kwangu kushindana na mimi mziki, mi ni risk kwake.
Yeah. Yeah. Okay, risk taker. Sawa sawa. Anyway, mambo vipi kakangu?
tuko poa tu.
Uko poa?
Eh, tuko poa poa tu.
Ehe, hali vipi? Hii baridi unahisi aje?
Tuko poa tu lakini ni mwezi wake.
Yeah.
Kila kitu inakuanga na siku yake na mwezi.
Mwezi wake. Ndio hiyo. So nikuvumilia au vipi?
Si ndio?
Okay, hivi basi tunazungumza naye. Uko na miaka ngapi bana?
Mimi ndio nimeingiza 16 sasa.
Yeah. 16.
Mm.
Na mbona ukaamua maisha ya muziki mapema hii?
Ni ile tu kule kukaa idle, nianze kufanya vitu za hakuna.
Yeah. Yeah.
Hakuna kufanya kuvuta bangi, kufanya vitu zingine.
Yeah.
Labda tu niingie kwa muziki, nijimake busy yani.
Yeah. Yeah.
Nisiingie kwa vitu zingine yani.
Kabisa au vipi?
Ndio.
Ayo, shukrani. So kaka, bado tunarudi kwako. So wewe mbona kama uko ni upande wa muziki pale?
Ni talent.
Talent. Talent ambayo ni ya kupusha au vipi? Okay, so ukuamulia tu muziki ukasema kwa sababu watu wanaimba acha pia mimi niimbe.
Hapana, sikuamua hivyo, hiyo nilitoka tu ile talent yangu.
Yeah. Talent yako tu. So hivi sasa ni maybe niulize, mnaimba muziki wa aina gani?
Gengetone, gengetone na drill pia.
Yeah. Yeah. Drill.
Mm.
Drill ni muziki wa aina gani pale?
Ile hip hop kama wanaimba na genge na kigengetone yani.
Okay, kuna hip hop ndani, alafu
Lakini tumeimba kiusheng.
Kiusheng.
Mm.
So hivi baadaye mtaniruhusu basi ama mtanichezea ile ngoma au vipi?
Ndio.
Baadaye mida ya saa ngapi tukielekea kumaliza pale show au vipi?
Ndio.
So hivi sasa mko mmesema nyinyi ni wanafunzi au vipi?
Yeah.
Ndio,
Mko kidato cha ngapi?
kidato cha kwanza.
Cha kwanza.
Kwanza.
So hivi sasa how do you balance music? Sawa.
Mm.
Upande wa muziki. Mna balance music na masomo.
Unajua before tuanze ilikuwa ni task kuambia mzazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa mzazi akasema uko ukijua inafaa kuwa na time.
Yeah. Yeah.
Sasa tukaamua sisi ikifika ni shule huko ni masomo.
Yeah. Yeah.
Tukikuja.
Kuja nyumbani time tuko free tunashughulika na mziki.
Yeah. Yeah. So wakati mko skuli ni skuli.
Yeah.
So ni masomo ni masomo, si ndio?
Mm.
Kule shule hamsumbui watu nini rapping pale nini na nini, break time, leisure time nini?
Watu
Maybe ikifika ile siku ya entertainment ndo tunaweza fanya hivyo.
Yeah. Mnafanya entertainment.
Yeah.
Sawa, fresh. So mmesema ahe, turudi kwako. Wewe kwa upande wa skuli na muziki. Najua mwishi pamoja au vipi?
Yeah.
Ndio kabisa.
Yeah, so wewe kwako inaku affect aje ama ikoaje? Is it wakati unaimba muziki na tena nafaa urudi skuli ufanye nini masomo? Inaku affect ama uko sawa?
Mimi nakuanga na timetable yani.
Yeah.
Timetable kama nikitoka shule, niko day, mimi siko boarding.
Yeah. Yeah.
Niko day nikitoka shule kama 5, hiyo 5 hadi 7.
Yeah. Yeah.
Hiyo nafanya homework, nasome kiasi, alafu hizo zingine, hiyo matime zingine niandike mistari, niandike yani lines zingine juu very soon wenzangu wakitoka shule lazima watataka tutoe ingine sasa.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Okay, so kuna competition pale ya mafans au vipi?
Ndio.
Wanataka utoe ngoma nini na nini pale, sivyo?
Ndio.
Anyway, so turudi upande wa nini pale? Turudi upande wa nini? Umesema uko 18 years, 16.
16, 16.
Na kaka uko nini? Miaka ngapi hivi?
14.
14. Hivi basi turudi tena upande wa muziki, si ndio? Ukimaliza skuli upande wa muziki ama tuseme ibaki kama 3 years hivi, si ndio? In 3 years time unajiona wapi upande wa muziki?
Nikipata support full naweza kuwa mahali juu kabisa kuliko hapa.
Yeah. Yeah. So ni support tu na unatafuta au vipi?
Yani support hiyo nilipata, tulipata, lakini mwenye kutupia support pia yeye anahitaji usaidizi fulani.
Hmm. Yeah. Hmm. Hmm. Pia anatafuta, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Tutarudi kwa hiyo swali baadaye. So wewe kwa miaka 3 unajiona uko wapi?
Kwa miaka 3 mimi naona tutapanda kiasi.
Kutoka sasa. Yeah. Yeah.
Tutapanda kiasi, yani tunatoka chini tukipanda juu, yani stairs.
Mhm. Yeah.
Stairs yani ziko ni stairs huwezi panda ukiteremka, unapanda ukienda, labda ukitaka kuteremka mwenyewe.
Yeah. Uki si ndio? Kwa uje sasa kesho unasema ni kiza, lakini kuna wale maybe mentor, role model au influencer na kina nani pale, si ndio? Hivi sasa nani ana influence ama mentor wenyu, inspire wenyu ni nani?
Her gift.
Very gift.
Her Gift. Yeah. So anawasaidia aje ama anawashika mkono upande gani ama vipi?
Support kwa mziki.
Support, support.
Yeah.
Yeye ndo alikuja akatukuta si tunapiga hapo mambo, lakini sasa tukuwa na ile uwezo ya kufika studio.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Sasa tukakam tu ile kiasi na ile yenye tulikuwa nayo, tulijua yeye anaweza record.
Yeah.
Kuongea na yeye, yeye akasema hata yeye hataki hata pesa zetu, yeye atatusaidia tu hivyo.
Mm. Yeah. Yeah. So mlikuwa but kuna mahali mlikuwa mmefika au vipi?
Ndio, ndio.
Unajua muziki hauwezi amka asubuhi uanze kazi ya muziki. Si ndio? Kumaanisha alisikia kazi yenu ndiposa akafanya nini?
Yeah.
Akaipenda, si ndio? Akamwambia akawaita kwa studio yake.
Yeah.
So Our Gift ni nani kwenyu kabisa kabisa hivi?
Our Gift ni kaa tu producer wetu
Producer,
Yeah.
na bado sponsor,
direct.
Mhm.
director.
Ehe.
Kwa mziki yeye ndo kama kila kitu kwetu.
Kila kitu. Unaweza ambia nini Our Gift bana mahali alipo, maybe anasikia show ama ana watch show, unaweza mwambia nini?
Mungu amuinue yani ile apate miaka mingi azidi kutusaidia, tukiomoka tena yeye tunamsaidia akibaki chini, tunapanda wote tukipanda.
Yeah. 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 Mnapanda, mnasaidiana, si ndio? Kupushiana ili kufika level nyingine au vipi?
Ndio.
Ba hiyo ni muhimu sana. So umesema yeye ndio mentor, influencer na ni inspire au vipi?
Ndio.
Okay, so tukitoka kwa Our Gift ambaye ni tuseme ni sponsor wenyu, sio? Outside Our Gift yani, si ndio? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii pale maybe Gengetone wa Gengetone, unajua pale kuna Major, kuna hao vijana wengine pale, si ndio? Nani mnaweza sema bana mnaweza iga mfano wake pale ama at least mnafuata nyayo zake?
Kama MBOGI-GENJE hivi.
Yeah.
MBOGI-GENJE na Wakadinali.
Yeah.
Tunafuata nini zao.
Okay.
Juu hao juu mtaa yao ni kama tu yetu tu hivi.
Yeah.
Yaani si tukaona hadi hao wanaweza, hadi si tukasema hadi si tunaweza.
Mhm. Hao wanatoka wapi?
Hao Wanatoka nini sijui ni Kayole ama
Mm.
Moja.
Umoja, Umoja.
Umoja Estate. Okay, so haina noma pale. So tukizidi kwenda mbele upande wa muziki, si ndio? Hivi hey, wazazi wenyu hawalalamiki sababu mwenyewe bado ni sababu ya unajua wazazi wa kupeleka shule wanatarajia ufanye nini? Usome nini na nini pale.
Tukianza ilikuwa kaa challenge juu hakuwa anajua tunaimba.
Yeah. Yeah.
Sasa tukianza most of the time sisi tulikuwa tumekaa hivi, tukikutana hatufikiri kitu ingine, tunafikiria tu kuimba.
Mm. Yeah. Yeah. Muziki peke yake. Yeah.
Ikaenda hivyo, ikafika time akaanza kukataa, mi mzazi wangu ile, lakini akakuja brother yangu akamuongelesha.
Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Enyewe pia yeye siku moja akanikuta nimekaa hivi naimba, akasema enyewe hiyo iko sawa, akanipatia ruhusa.
Yeah. Mhm. Uh-huh.
Lakini akaniambia ni balance masomo na mziki na vitu zingine, ni balance zote.
Na ni. Yeah. Okay, sawa. Well, the same, si ndio?
Ndio, ndio.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa hivyo
Kaka, sikumbuki kama nilikuuliza jina lako. Nilikuuliza?
uliniuliza
Eh. Nikumbushe basi.
Morgan Manjoti.
Morgan Manjoti. Baba usema Dari Riski.
Dari Risk,
So hivi mtu akitaka kupata muziki wenyu anaupata wapi? Anaupata wapi?
YouTube MBOGI-G-HARD.
Mbogi G hard.
MBOGI-G-HARD.
Unajua kila kitu iko na maana yake. G hard. Hard inamaanisha nini pale?
Hard, as in sisi ni wale watu wa mtaa.
Mm. Yeah.
Kung'ang'ana kwa hii ni yetu.
Yeah, na life.
Yeah.
Yeah.
Ndio tufikie hadi penye tunataka kufika.
Yeah.
Sasa lazima tumeng'ang'ana hadi ndio tupate huyu Harry Gift.
Yeah.
Yani hard.
Hadi kwa mziki yetu tumeng'ang'ana.
Yeah.
Sasa hiyo hard.
Ndio hard. G inamaanisha nini baba pale?
Jina Manjoti.
G.
G.
Yeah.
G.
Yeah. Sababu kuna pale Mbogi G
G.
Hard.
hard, si ndio? G.
Ya hiyo tumeiweka, yani juu huwezi sema Mbogi hard.
Mm. Yeah.
Yani tuliweka hiyo nini, hiyo katikati ndio isaidie kusupport hiyo hard huko mwisho kwa Mbogi G hard.
Yeah. Okay. Okay. So muziki wenyu unapatikana pale kwenye ni YouTube. YouTube, sio?
Ndio.
Okay, sawa sawa. So tukielekea maybe kumaliza nini pale, kumalizia show. Ujue nyinyi sio upcoming already. Already mko na kitu cha kujivunia au vipi?
Ndio, ndio.
Mko na ngoma ngapi hivi?
Kama nani?
Ngoma tuko nazo kama 8.
Yeah. Kama nane hivi.
Yeah.
So sasa tunaweza cheza moja tusikie au vipi?
Yeah.
Eh? Mko tayari kuachilia show au vipi?
Ndio.
Unajua tunamalizia show au vipi? Sawa sawa, tegea tegea pale.
Gift, the hit finder, hit finder, hit finder.
Haya, twende.
Morgan Manjoti,
Dari Riski.
Big Ten Mlaguzi.
Mbogi G
Simamisha kwanza.
The hit finder, hit finder, hit finder.
Morgan Manjoti,
Dari Riski.
Big Ten Mlaguzi.
Mbogi G
Talakid Beats on the track.
Riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi. Tuko zabe tumeseti, Mbogi Jets ndo mbogi ya wadeli. Riang zetu ni komedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi. Riang zetu ni komedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi.
Pale base nilikuwa nimemedi, kamsupa kakapita nikamwita baby. After kumshow akasema yezi, kumbe alikuwa dem ya wanati. Mi nikamchapia sitambi wanati. After all unajua mi ndio babi, kuzikata ndo form, kuzikata ndo so, kangemi ndio mtaa, kijana.
Tia tumekaa mtukirena, komebeba basi kam ni kurene, hatuogopi hadi kuchapana, kanilezi basi kam ni kurene, Mbogi jia utatupata tukisere, punguza pupa, arifu ndakuchapa, arifu ndakugot, arifu utachapwa.
Sawa.
Mbogi J, Harry Gift, you are the best. Timu kubwa, hatupendi usoro. Sisi ni nare tunachoma hadi shule. Sisi ni nare tunachoma hadi shule. Hadi shule. Sisi ni nare tunachoma hadi shule.
Talakid Beats on the track.
Riang zetu ni komedi, kuseti kustaga na mapedi. Tuko zabe tumeseti, Mbogi Jets ndo mbogi ya wadeli. Riang zetu ni komedi, riang zetu ni kuseti, riang Kustaga na mapedi, riang zetu ni kumedi, riang zetu ni kuseti, riang zetu ni kumedi, kuseti kustaga na mapedi. Kaona chabo na mikamu ni mit Shokde sambugze kamtubonge Masling biz zetu za mapedi Goa thug life na imeri. Tukistaga na mapedi nasotoka, tukisetoka bro man takutoka juu nikomboka leo zabe natoboka. Snap city na hedi kuredi, niliwa trap wakajua mini riski. Ngumi salusta chorea jamo, tuko mahusta na seti na kunao, na seti na kunao. Pia 16 no yo wagafisi, ukamnike na juu wagariski. Akikam tamban tam smash, tamban tam smash. Leta teta leta nikiweka hiyo maliwana stop kama ji heta sako babu icheze ubebwe mbugi ni jet tumekam na ubaya teta teta leta.
Sawa. Thank you, thank you, thank you so much. Kuna watu pale ama na mi daddy, a girlfriend pale, ama mna girlfriend?
Ah,
Yeah, umri wenyu bado, msikuwe na girlfriend saa hizi, sawa? So mnaweza waambia marafiki zenyu pale, mnaweza waambia aje? Ambieni kitu bana rafiki yenu. Tukianza na hey, twende.
Mimi naweza ambia marafiki zangu kama tuseme Kali, Ian
Yeah. Yeah. Yeah.
na ama rafiki zangu wakina Aiden na wakina Maina.
Yeah.
Naweza waambia wakisikia doba yetu imetokea watu support hadi YouTube, watupatie viewers na wa subscribe na malike.
Yeah. Na malike pale, si ndio? Yeah. Make sure mwatch. Si ndio? Twende Derek.
Mi nagotea rafiki yangu Russell, nagotea Clinton, nagotea mamangu, Meshak na Robi.
Yeah. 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 Then kuna mtu umemsahau maybe. Kuna mtu umemsahau special sana. Piga kwa Harry Gift mahali ulipo.
Big up a Gift, Mungu akusaidie na tunarudisha shukrani.
Yeah. Yeah. Sana au vipi?
Ndio.
Sawa, mkimaliza show basi mnaweza ambia je MITTY TV?
Si naweza sema tu
Yeah.
asanti na pia usupport pia watu wengine.
Yeah. Yeah.
Ukuwe na euro, ukuwe na euro, usiwe na koro ngumu.
Yeah. Sawa, asante. Tayari?
Ndio.
Twende.
Yo, kwa majina ni Dari Riski ndani ya MITTY TV. Keep watching.
Kwa majina ni Morgan Manjoti ndani ya MITTY TV. Keep watching this channel.
So, thank you so much.